Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Katika kuendelea na darsa zetu katika kitabu cha Al-Adhkaru Nawawiya cha Al-Imam An-Nawawi katika kitabu Salam, tumefika katika kauli yake aliposema: faslun idha kana jalisan ma'a qaumi, akiwa huyu mtu amekaa pamoja na watu, thumma qama, kisha akasimama, liyufariqahum, ili afarikiane na wao, ili aondoke aende zao. Fasunnatu, basi sunna, an yusallima alaihim, awapigie salamu wale ambao kwamba amekaa na wao. Umekaa na watu kisha ukataka kuondoka, kuwaacha watu pale ulipokaa na wao, basi sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam au sunna iliyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume, wakati ukiinuka wapige salamu. Faqad rawaina, basi hakika tumepokea, fi sunani Abi Daud, katika sunna za Abi Daudi, manake kitabu chake Sunan Abi Daud, wa Tirmidhi, na Sunanu Tirmidhi, wa ghairihima, na isokuwa hao wawili, bil asanidi ljayidati, kwa isnadi zilokuwa mzuri ya kuyathubutisha haya, ikiwa waondoka uwapigie salamu wale ulokaa na wao. An Abi Hurairata, kutokana na Abu Huraira radhiyallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu iwe na yeye, qala, amesema Abu Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtumi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na ali zake na amani, idha ntaha ahadukum ila almajlisi falyusallim, pindi mmoja wenu akikoma, maana akifika kwenye majlis apige salamu. Fa idha arada an yaquma falyusallim, vile vile akitaka kusimama kuondoka apige salamu. Falaisat alula, basi haikuwa ile salamu ya kwanza, ataslimatul ula, biahaqa, kwa kuwa ni yenye kustahiki zaidi au ni bora zaidi, minal akhirati, kuliko ile salamu ya mwisho. Zote ziko sawa, baina ya kwanza na ya mwisho. Na hii ni katika kukaa na katika jambo lolote lenye kudulisha kuwa mmekutana sasa mwachana. Mpaka ulamai wa sasa ukwambia hata ukizungumza na mtu mwanzo assalamu alaikum, na ukimaliza mwisho mwambie assalamu alaikum. Ni vitu ambavyo kwamba havikuwa wakati ule, lakini kutokana na kiasi ya kuwa pale mwanzo mwasalimiana kama mwakutana, na hapa mwisho mwasalimiana kama mwaagana. Qala Tirmidhi, amesema al-Imamu Tirmidhi, hadithun hasanun, hadithi hii ni hasan, nake yafaa kutumika. Hasani ni katika daraja ya pili baada sahihi ni hasan. Qultu, nasema sasa al-Imamu Nawawi sasa, Asema sasa, aingia katika kuchambua haya ambayo kwamba ameyatanguliza. Dhahiru hadha alhadith, dhahiri ya hadithi hii, manake ukiangalia kiuwazi, annahu yajibu ala aljamaati raddu salami ala hadha alladhi sallama alayhim wa faraqahum, ni lazima yapasa kwa wale jamaa waliopigiwa salamu kumjibisha huyu ambaye kwamba amewapigia salamu. Manake hukumu ya raddi ya salamu hii ni kama hukumu ya raddi ya salamu ya kuonana. Tunajua salamu ni sunna, sawa iwe ni ya kuonana, sawa iwe ni ya kuagana. Lakini masala iko katika masala turaddi, masala ya kuiregesha ile salamu. Tulivyosoma katika milango ya nyuma ni kuwa raddu salam ni wajibu, kupiga salam ni sunna, japokuwa sunna hii ina thawabu zaidi kuliko wajibu hii. Lakini wewe uliopiga salamu umefanya jambo la sunna, alokujibisha amefanya jambo la wajibu, lakini wewe ulofanya sunna thawabu zako ni kubwa kuliko yule alofanya wajibu. Wewe ukitopiga salamu huna makosa, lakini yule akitokujibisha salamu nayo makosa. Mtu amepita akapiga salamu na nyote mukanyamaza, musimjibishe salamu, nyote mtapata madhambi. Akijibisha hata kama mmoja, nyote mutasameheka na madhambi, na fadhila atapata yule alojibisha. Karaddi taslimi min aljamaati, kama kuregesha salamu kutoka kwa jamaa. Wewe uloregesha utapata thawabu na wale makosa hawatopata. Sasa hii ni salamu ya kuonana. Je, hii salamu ya kufarikiana? Alimamu Nawawi yasema dhahir, namna ilivyokuja yafanana na salamu ya kuonana. Manake yule mwenye kupiga salamu ni sunna, na nyinyi wenye kumjibisha salamu ni wajib, mumjibishe. Waqad qala al-imamani, na hakika wamesema maimamu wawili, Al-Qadhi Hussein, Qadhi Hussein mmoja katika aima wa Shafi'ia, wa sahibuhu, na rafiki yake Abu Sa'd al-Mutawalli, wote ni katika aimatu Shafi'ia ambao kwamba ni katika wale mu'tamadina katika al-madhhab, wenye kutegemewa katika madhhab. Kauli yao ni kauli yenye nguvu. Hawa wasema nini? Wasema jarat adatu ba'dhi nnasi, imepita ada ya baadhi ya watu. Kwanza tayari kutumia kilima cha ada ya kufahamisha kuwa si jambo zito, ni ada ya baadhi ya ulamai. Wakitumia zile kalimati katika kueleza ibara huwa tayari washalenga. Na kama sema jarat sunnatu jarat, lakini jarat adatu baadhi nasi, utajua hapa kidogo ataka kuzungumza kitu yeye. Imepita ada baadhi ya watu, manake ni jambo la ada. Bisalami, kwa kupiga salam, inda mufaraqati alqaumi, wakati akifarikiana na watu, wakati akiachana na watu. Imekuwa ni ada ya baadhi ya watu, akiinuka tu kusema assalamu alaikum, kisha kenda zake. Wadhalika, na hilo, duaun, ni dua, yustahabu jawabuhu, ni uzuri kuijibisha ile dua. Si salamu ya maana ya tahiya, si salamu ya kuwa waamkia, huwa kuombea dua tu, assalamu alaikum, amani juu lenu, manake na waacha na amani. Kinyume na ile salamu ya kwanza, ile salamu ya kukutana ni salamu na ni dua ndani yake. Hii ni dua tu, si salamu kwa kauli yao. Kwa hivyo ilivyokuwa ni dua, yustahabu jawabuhu, Imesuniwa, imependekezwa kuijibisha ile salamu. Ukitojibisha umekosa mwenyewe dua. Kwa hivyo hatuwezi kukwambia mtu akikuombea dua wewe kwa manufaa yako lazima uitikie, ukiacha umeacha mwenyewe. Wala yajibu, wala si lazima kuwa umjibishe. Lianna tahiyata innama takunu inda liqa, tahiya kumwamkia mtu, kumsalimia mtu ni pale wakati mukikutana, sio mukifarikiana. La inda linsiraf, si wakati wa kuondoka. Haya maneno ya Alqadhi Hussein na Abu Saadi Almutawalli, maneno yao wasema kuwa tahia hii ya pili ni dua wale anawaombea, si salamu, si maamkizi ambao kwamba awapatia. Kwa hivyo ilipokuwa ni dua kwao, yustahabu jawabuhu, ni istihbab kujibisha, wala yajibu, si lazima. Wa hadha kalamuhuma, Alimamu Nawawi akwambia, na haya ndiyo maneno yao hawa maimamu wawili. Na hii ndiyo katika amanatun ilmia. Amanatun ilmia ni useme kitu walichosema wanazuoni na uwategemezee wao, pamoja na kuiheshimu ile kauli yao, hata kama wewe uko na rai nyingine. Si amanatun ilmia, wewe wajua haya masala, kuna huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, wewe ukalisema lako tu ukaacha la wengine, kama kuwafahamisha awamu ya kuwa hakuna kauli ila ni hii yangu. Kisha akasema waqad ankarahu, na hakika ameikana, ameyapinga hayo maneno al-Imam Abu Bakari Shashi al-Akhir. Abu Bakari Shashi al-Akhir, kuna Abu Bakari Shashi al-Awwal na Abu Bakari Shashi al-Akhiri min ashabina, na huyu naye katika watu wetu. Ukisikia Imamu Nawawi yukwambia min ashabina, manake ni mtu alokamilika katika madhhabi ya al-Imamu Ash-Shafi'i, ni mtu ambaye kwamba kauli yake ni masmuu na mu'tamad, kauli yake yasikiwa na kauli yake yategemewa. Ndo akasema min ashabina, watu wetu, manake amekamilika. Mimi na wewe huwezi kusema qala al-Imamu an-Nawawi wa huwa min ashabina. Wewe umefika wapi mpaka asema min ashabina? Wewe sema imamuna, sheikhuna, lakini min ashabina manake mwaweza kukaa baraza moja mkashauriana katika masala haya ambayo kwamba yazungumzwa. Huwezi kusema min ashabina, yeye ataka huko, wewe ukae chini. Faina thuraya wa aina thara, thuraya iko wapi na thara iko wapi? Amesema nini huyu Al-Imamu Abu Bakari Shashi? Asema hadha fasidun, maneno haya si ya ukweli. Haya waliosema nani? Imamani Alqadhi Hussein na Abu Saad Almutawalli, haya maneno si sawa. Lianna salama, kwa kuwa kupiga salamu sunnatun, ni sunna, inda linsirafi, wakati ukiondoka, kama huwa sunnatun inda aljulus, kama ambavyo kwamba ni sunna wakati ukikaa na ukiondoka pia ni sunna. Wafihi, na katika kuthibitisha ya kuwa ni sunna, hadha alhadith, ni hadithi hii tuliyoitanguliza, idha ntaha ahadukum ila almajlisi falyusallim wa idha arada an yaquma falyusallim. Wa hadha alladhi qalahu. Sasa Imamu Nawawi sasa amekutajia maneno ya ulamai katika ikhtilafu yao, kisha sasa ukwambia lake ye, baada ya kuyapika yote haya amelitoa lipi? Asema wa hadha alladhi qalahu Shashi huwa sawab.
Na hili ambalo kwamba amelisema Abu Bakar Shashi al-Akhiri, hili ndo la sawa. Hii ndiyo kauli ya nani? Imamu Nawawi. Amekutajia kauli ya wale, akakutajia kauli ya huyu, kisha akatoa natija, na natija aliyoitoa akaunga kauli ya Ashashi. Na katika mwanzo wake ni kwa yeye tangu mwanzo huunga hayo aliposema idha kana jalisan ma'al qaumi, kisha akasema fasunnatu, manake tayari ashaunga, kisha akakupa kauli ya ulamai, kisha akakupa yeye kauli yake, ametilia nguvu wapi? Na masala ni marefu. Faslun, hiki ni chawanyo, pambanuzi. Masala mengine sasa. Idha marra ala ahadin, sasa wewe mtu ukampitia mtu mwingine, au akthar, au ulowapitia si mtu mmoja, ni wengi wamekaa barazani. Wa ghalaba ala dhannihi, na ikashinda katika dhanna yake, manake akawa ana asilimia kubwa zaidi ya 50% katika dhanna yake, annahu, kuwa yeye au kuwa amri na shani, idha sallama, akipiga salamu, la yuraddu alaihi, hatojibishwa. Amepita watu kijiweni, kibarazani, akajua hapa nikipiga salamu hawa wanaowapigia salamu hawatonijibisha hawa. Au amempitia mtu peke yake akawa na dhanna yake kubwa, asilimia kubwa, nikimpigia salamu hanijibishe. Imma litakaburi lmamruri alayhi, imma kwa kibri cha yule mwenye kupitiwa, yule mwenye kupigiwa salamu. Wa imma liihmalihi lmara, ima yule mwenye kupigiwa salamu anamdharau huyu mwenye kupiga salamu. Ihmali maana yake ni kumtokomeza, maana yake hana haja na yeye. Au salam, au ihmalihi assalama, mafaulu hiyo, au hana haja ya salamu, au lighairi dhalika, au kwa sababu nyingine. Fayambaghi an yusallima wala yatrukahu lihadha dhanni, yatakikana apige salamu, manake wala yambaghi an yatrukahu, wala haitakikani aiache salamu bihadha dhanni, kwa dhana hii, licha kuona dhana, hata kama una uhakika huyu mtu kwa ujauri wake huyu salamu zake hujibisha watu maalum tu. Ikiwa mfuko mzito atajibisha, lakini mfuko wangu hajibishi. Hakuna neno, wewe piga tu. Sunna yako wewe ni kupiga salamu, kujibisha si kwako. Fa inna salama ma'murun bihi, salamu imeamrishwa wewe upige salamu. Walladhi umira bihi an yusallima, na lile aloamrishwa hoyo mtu ni kuwa apige salamu. Walam yu'mar bi an yahsula radda minal mamruri alayhi, wala hakuamrisha kuwa yeye apate raddi. Yeye mwenye kupiga si lazima ukaambiwa kama hukupata raddi, hukujibishwa, usinini usipige salamu. Au walam yu'mar bi an yahsula raddu, wala hakuamrishwa kwa ile raddi ni lazima ipatikanwe. Yahsulu utasomwa hivi hivi, lakini utafsiriwa kwa majuhuli, hakuna yuhsala. An yahsula raddu, kwa kuwa ni lazima ipatikanwe marudio. Wakad yukhtiu dhanna bihi, na saa nyingine huyu mwenye kupiga salamu yawezekana dhanna yake ikawa ni mbovu kwa yule mwenye kumpigia salamu, wayarud, na yule akaregesha salamu. Uzoe ukafikiria kwa huyu nikimpigia salamu haregeshi, ukampigia salamu na akaregesha. Wa amma qawlu man la tahqiqa indahu, ama kauli ya mtu ambaye kwamba hana uhakika, anna salama almari, Kuwa salamu ya mwenye kupita, sababun, ni sababu, lihusuli lithmi, kwa kupatikana madhambi, fi haqi lmamruri alayhi, katika haki ya yule mwenye kupitiwa, fahuwa jahalatun dhahiratun, basi huo ni ujinga ulokuwa wazi, wa ghabawatun bayinatun, na upite na ughabii ambao kwamba uko wazi. Saa ingine mtu atadhania mimi nikimpigia salamu huyu hatojibisha, akitojibisha atapata nini yule asojibisha? Madhambi. Sasa kumuhifadhi kutopata madhambi ni mimi kutompigia salamu. Saa ingine fikra hiyo huja. Kwa hivyo mimi sitompigia salamu, si kwa kuwa sitaki kumpigia salamu, ni kwa sitaki apate madhambi ya kutonijibisha. Imamu Nawawi ameyakataa hayo, sema hiyo ni jahala, hiyo ni ujinga. Wewe sunna yako piga salamu tu. Fa innal ma'murat ash-shar'iyya, hakika yale yaloamrishwa kisheria, la tasqutu, hayapomoki, anil ma'muri biha, na kilichoamrishwa, bimithli hadhihi alkhayalati, kwa mfano ya mawazo hayo. Walau nadharna, lau tukaangalia, ila hadha alkhayali alfasidi, kwa mawazo haya maovu, la tarakna, tungeliacha, inkara almunkari, kukana kupinga munkari, ala man faalahu, kwa mwenye kuufanya ule munkar, jahilan, hali ya kutojua, kaunahu munkaran, kwa kuwa hayo ni munkar, wa ghalaba ala dhannina, na ikashinda katika dhanna yetu, annahu, kuwa yeye, la yanzajiru biqaulina, hakemeeki, hakataziki kwa kauli yetu. Manake mathalan mtu afanya munkar na ukawa unaohakika huyu mwenye kufanya munkar, hata nikamwambia namna gani hatofanya nini, hatoregea. Sasa ukaona kheri nisimwambie, kwa ajili sangine yuwafanya munkari kwa ujinga, ikiwa yuwafanya kwa ujinga nao udhuru. Sasa ule udhuru wake nimwachie pale pale, nikimwambia atakuwa hana tena udhuru, lazima atapata madhambi. Je, hilo lapatikanwa? Ukimwona mtu afanya munkari kwa ujinga umuache? La, lazima umwambie. Vile vile fa inna inkarana alaihi, basi hakika kukana kwetu kumkataza yeye juu la jambo hilo la munkari, wa taarifana lahu qubhahu, na kumjulisha lile ovu ambalo kwamba alifanya, yakunu sababan liithmihi, useme itakuwa ni sababu apate madhambi. Kheri abakie kuwa mjinga kuliko kubakia kujua. Idh lam yaqla anhu, kwani hatojiacha hatojisumua nalo. Wala shaka, wala hapana shaka, fi anna, kuwa sisi, la natruku linkara, hatuachi kupinga, bimithli hadha, kwa mfano wa hili, wa nadhairu hadha kathiratun ma'rufatun wallahu a'lam, na mfano wa mambo haya ni mingi yajulikana, Allahu a'lam. Kwa mukhtasar, wewe ni sunna kumpigia salamu. Sasa usimwazie lolote. Wakati ukimpigia salamu, dhania kuwa atajibisha tu. Tukimaliza mlango kwa kupitia wayustahabu, na yapendekezwa, liman sallama ala insani, kwa yoyote mwenye kumpigia salamu mtu, wa asma'ahu salamahu, na akamsikilizisha salamu zake, watawajjaha alaihi, na ikamuelekea, arraddu, kuregesha, bishurutihi, kwa sharti zake, falam yarudda, hakurejesha salamu, an yuhallilahu, amfungue, min dhalika, kutokana na hilo, fayaqul, basi aseme nini? Abra'tuhu min haqqi fi raddi salam, nimemsamehe kwa kuwa hakunijibisha salamu. Katika akhlaq hizo, hutaki mwenzako apate matatizo. Umempigia salamu na hakujibisha, ameacha Wajibu, lakini yule alompatia wajibu nani? Ni wewe. Sawa. Sasa kwa kuwa hutaki apate madhambi, alimamu akwambia mwambie abratuhu min haqqi fi raddi salam, alikuwa anijibishe ni wajibu kwa kuwa nimempigia salamu, lakini nimemsamehe. Jaaltuhu fi hillin, nimemjaalia katika hili, manake hana matatizo, nishamfungua minhu, kutokana na hilo, wa nahu dhalika, na mfano wa hilo. Wabilafdhin bihadha, na kwa tamshi hili, fa innahu yasqutu bihi haqu hadha aladami, yapomoka kwake haki ya huyu binadamu. Waqad rawaina, hakika tumepokea, fi kitabi Ibn Sunni, katika kitabu cha Ibn Sunni, an Abdurrahman ibn Shibl as-Sahabi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ajaba salama fahuwa lahu, yoyote mwenye kujibisha salamu basi faida ni kwake yeye. Wa man lam yujib, na yoyote ambayo kwamba hakujibisha, falaisa minna. Mtume asema hoyo si katika sisi. Ukijibishwa salamu, ukipigiwa salamu usijibishwe, wewe si katika grupu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayustahabu, na yapendekezwa, liman sallama ala insanin, kwa mwenye kumpigia salamu binadamu yoyote, falam yarudda alaihi, kisha simregeshe salamu, an yaqula lahu, kuwa amwambie biibaratin latifatin, kwa utaratibu, ibara ya ulaini ya upole, raddu salami wajibun. Umempigia salamu hakukujibisha, mwambie kwa utaratibu, jibisha wajib. Pengine amesahau. Fayambaghi laka an tarudda alayya, basi yatakikana kwako wewe uniregeshe salamu, liyaskuta anka alfardhu, ili ipomoke na wewe faradhi. Wallahu a'lamu, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Kwa hivyo yote ya leo yako katika kuregesha salamu. Ni muhimu sana, ukipigiwa salamu uregeshe, ukitoregesha umeacha wajibu. Wala usimchegue mwenye kuregesha ni nani. Yoyote anayekupigia salamu mregeshee, yoyote. Leo siku hizi tumekuwa mtu kumpigia mtu salamu mpaka amjue, na mtu kumregeshea mtu salamu mpaka amjue. Ukiwa hujulikani, huregeshewi salamu yako. Utapiga salamu kila mmoja na shughuli yake. Kule Lamu kulikuwa na mmoja ina pesa pesa zake, akipita pahali akipiga salamu watu wote humuinukia, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Piga salamu alaikum, wa alaikum salam, salamu alaikum, wa alaikum salam. Sasa akaambia mwenzake, watu wa Lamu nao heshima sana. Akaambia hukuheshimu wewe, hukuheshimu zile zilizokuweko mfukoni zile, leo zikose, leo hakuna atakayekuinukia. Si mfano wa Lamu, yani ni mfano wa kila pahali. Mtu mwenye pesa amalghaniyu, mkwasi yule akipiga salamu watu wote humuinukia. Sangine hujibishwa salamu hata hajapiga, akiingia tu wa alaikum salam, hata hajapiga salamu Itibaru bima yakunu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kujibisha salamu, na kwa baraka ya babu tulosoma assalam, Mwenyezi Mungu atupe salam katika maisha yetu, atupe usalama katika majumba yetu, atupe usalama katika nafsi zetu, atupe usalama katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atusalimishie dini yetu, atusalimishie misimamo yetu inshallah, na kesho siku ya Kiyama tuambiwe udkhuluha bisalamin aminin. Mwenyezi Mungu atutie peponi kwa salamu, hali ya kuwa ni wenye kuaminika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Lillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal.
Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaq al akhyar miftah babil yasar sayyidina Muhammadin Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikia na darasa hili la dhuhuri kuwa tulilianza kwa salama, na kwa hii salamu toka mwanzo wa mwezi tulianza nao kitabu salam wal istidhan. Kwa hivyo mpaka tukafika kulikomesha kulifikisha kwenye kituo chake leo mwezi 7 wa 20 kwa salama. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru zaidi kwamba darasa ilisimama, kuwa na watu wengi, kuwa na watu kidogo, kuwa na watu wakubwa, kutokuwa na watu wakubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ile darasa limesimama alhamdulillah, na leo ni siku ya kufungua darasa adhuhuri, ndio tushafika mwisho hapo kwa mwaka huu inshallah taala. Tunaisubiri alasiri, nayo itakuwa pia ni mwisho wake kwa mwaka huu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe kabuli, atukubalie yote tuliyofanya ndani ya mwezi mtukufu aliyotuafikia sisi tukafanya ya khairi, akaye mwenyewe ndio ameridhia, basi Mwenyezi Mungu atukubalie na ayakuze yawe makubwa mazito katika hasanati zetu kesho akhera, na yale ambayo tumeyaharibu na yale ambayo tumeyafanya makosa ndani ya mwezi huu, maanake sisi ni watu wa kukosa, sisi ni watu wa kukosa daima, na ingekuwa tukosi basi Mwenyezi Mungu angetuondosha tu, akawaleta wengine wakose ili warudi kwake. Sasa hii ni bahati yetu sisi kutujalia kwamba sisi tuwepo, tukose, turudi kwake ili atusamehe. Hiyo ndio furaha yake Mwenyezi Mungu. Wale waja wake wale anataka yeye wamtii, lakini maumbile yao wale watu ni kukosa tu, kama alivyosema Mtume sallam, kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu atutie katika hao wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupokee huu mwezi wa toba. Kawaida yetu siku kama leo likimalizika hili darasa huwa tunasoma Ikhlasi 11 na sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam 10, wapelekea hawa asisi wa haya walituwekea kheri kubwa hizi. Hizi ni kheri kubwa kweli wametuwekea. Tokea kufumbua macho kwetu na kucheza kwetu, tunacheza misikitini tunakuta mbaya. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ule mchezo wetu umeishia humu sasa. Ule mchezo tuliokuwa nao sisi tukicheza humu ndani. Tucheza juu sakafuni huko, huku darasa zinasomwa. Sasa leo Mwenyezi Mungu atujalia kwamba mchezo wetu tunaishia humu, tumo ndani ya msikiti huu. Basi Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa wema. Atuhitimishe kwa wema. Tuende na michezo yetu, lakini michezo yetu iishie kwa wema kama hivi. Kwa hiyo kawaida hizi ikhlasi huwa nazihitimisha mkubwa wangu Said Omar bin Ali Kulatain, lakini safari hii hayupo, kwenda safari. Basi sijui ni nani mzigo huu. Tusome Qul Allahu 11 kisha yeye ahitimishe. Naona nisizunguke zunguke, ngupe wewe Al-Ustadh Muhammad kusoma, uhitimishe wewe hizi, utawasilisha, wala kuna majadiliano.
الفاتحة. نصرة النبي محمد صلى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. اللهم صل صلاة كاملة صل محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد صل عليه. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. اللهم صل على محمد يا رب صل. اللهم صل يا رب صل عليه. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وما حللنا وما سبحنا وما حمدنا وما كبرنا وما استغفرنا وما صلينا على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأوصل اللهم ذلك الثواب إلى سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وصير الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وعمامنا وعماتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأولاد آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمنا أو أسانا إليه ومن أحاطت به شبكة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وإلى أرواح من اتهمنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم لأجلهم عبادك المرحومين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء لجميع من النار، واتكا لهم وفقاقا لهم، واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى الفاتحة.
Amin.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدرك العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Hizi dua zinasomwa sio kwa ajili ya mashehe tu, ikhlas, na wote waliokuwa wakihudhuria humu kwenye darasa hizi na wanaosikiliza na wanaangalia kwenye mitandao, wote ziwafikie dua hizi zinakusudiwa, sio labda mashehe tu, wote waliokuwa wanasikiliza wanafuatilia darasa hizi kwa kusikiliza, kwa kuangalia live, kwa kuangalia kwa kituo chake mwenyewe kwenye mitandao, basi wote na wao wamekusudiwa, wao na wazee wao. Hizi visomo tunavisoma, sababu zitufikie sote. Aya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza shughuli yetu, na inshallah taala alasiri leo tutasali mapema kama kawaida. Tokea jana tumegeuza wakati, tulikuwa tukisali 10:15, sasa tunasali 10 kamili, na leo anakuja mheshimiwa. Kwa hivyo kila mmoja ajipange vizuri, afike kwa mapema, na kila mmoja atengeneze nia zake. Kwenye hatima yoyote huwa kuna khairi nyingi zinashuka, malaika hushuka. Ukihitimishwa Qurani, malaika hushuka. Ukihitimisha Qurani, ile Imam Haddad anasema ukihitimisha asubuhi, basi mchana mzima malaika wale wanakutakia wao wewe msamaha. Ukihitimisha magharibi pale, usiku mzima mapakazi malaika wakuombe msamaha tu. Lakini hii ni darasa sasa limekutana na wakati wake ule alasiri. Lakini wakati huu finyu mdogo uliobaki ndani ya Ramadhani, kama nusu saa, masaa mawili au saa moja, lakini ni mzito kuliko mchana mzima wa siku uliokosewa Ramadhani. Hitimisho darasa. Kwa hivyo kila mmoja awe na nia nzuri, aombe mambo yake makuruhu, Mwenyezi Mungu atuondoshe, atupe furaha, atupe nguvu, atupe siha, atupe afya, vitu ambavyo sasa hivi vimekuwa vina thamani kubwa. Thamani kubwa iko katika siha na afya. Basi Mwenyezi Mungu azilinde hizi afya aliyotupa na siha zetu, tusiwe tunakwenda kwa dawa, na watu wanakwenda na dawa tu, kila kitu na dawa. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi na umri uliobakia na tuhitimishe kwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah,
أسألك الجنة إلهي
ونعوذ bika minan nar. Allah.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Ya.
أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب
كتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى أصحاب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله. Shetani, ngoja ngoja ngoja, shetani hakutaka tusome dua, lakini Mungu amekataa, ametaka tumuombe dua. Alhamdulillah, jazakallahu khair kwa jambo tulikumbusha. Wengine mmenyamaza kimya na nyinyi mmesahau kama mimi naonesha. Ashhadu an la